Ulemavu sio tatizo. Pale unapomuona yule alikuwa na gongo lake zuri tu, lakini kwa bahati mbaya gongo limevunjika.
Unajua kila siku waga naitafakari kesho yangu.
Si unajua nimekumisi sana, alafu nikaona bora nije.
Mimi nitapitia pale.
Mwenzio afukukuti.
Sasa yule si blaza yule ambaye anatoaga connection za vibarua.
Sio hapa sasa hiyo. Si huko. Huko.
Yeye sawa, lakini cha mume wangu yule nitakuwa tuona.
Mke wangu mimi umemkuta na mwanamume mwingine?
Ndio kusema wewe, maana ni kiburi.
Wa kike wa kiume, maana sasa hivi mashoga wamechanganyikana.
Yule ana mashoga ya kiume, kijana wangu mbona?
Wewe leta mahindi gari lipo.
Kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa, basi ngoja nikafanye maajabu.
Kidude kakiacha nyumbani mtume.
Ungeua mtu.
Mimi nataka nifanye mambo ya kibinadamu, nimpe huyu bwana.
Shukrani kaka, shukrani.
Wao wasema nipeni dili masela, tafute mahela. Mimi ndo niliwapa dili.
Ah, unaonekana tu.
Hata kupata ile ya nini ile yote majani haya.
Sawa mume wangu, baadaye.
Haya sawa.
Wanaume dabi. Tin, tin, tin.
Nachopigana siku zote ni akili na macho. Hapa ndo sehemu ya kuonyesha kama wewe ni mfalme.
Watoto wadogo sana wale, wasikuhangaishe wale. Wewe ni fighter.
Mpaka sasa hivi ninavyokuambia, humu ndani mapicha picha. Maana sample yake mbona design tofauti.
Sasa umekuja kufanya nini?
Hello kaka.
Sijui unaongea kuhusu nini?
Huyu ameingia kwenye himaya yetu.
Babdogo tupoe. Mbona unanitisha babdogo?
Yaani ameingia kwenye mfumo.
Hata mumkamate nani, hamtakuja kupata kitu chochote.
Hili jambo haitakiwi kumwamini mtu.
Wewe nani?
Unajua hii sasa sana tunaingia vipi? Wrong turn. Afu ile skip for Sobigo ndio yule.
Tatizo lako bata unaongea sana. Mbona kama hizo kelele unapata vitani?
Sio bata, batazali.
Hakuna ninachokijua.
Yaani tuto kama mwanangu umeibaka peke yako. Ah, ba mdogo.
Hii video ya 500.
Haya bwana, mambo yanazidi kuwa matamu zaidi kama kawaida na kama dawa.
Ile shamba lake.
Huu mzigo bwana unaitwa Vishokashoka, miongoni mwa kazi mzuri sana kutoka nchini Tanzania. Imetengenezwa katika masuala ya ubora wa hali ya juu zaidi na ni moja kati ya filamu mzuri kali za mapigano. Utaelewa, nakwambia utajua ujui. Mzigo unaitwa Vishokashoka.
Kifo kikimbilii.
Mzigo upo chini ya kampuni ya Muungwana Studio wakishirikiana na Chingli Mlevi Gang, moja kati ya kosi moja mbali tata kabisa. Lakini taarifa ni kwamba mzigo utakuwa unapatikana kesho tarehe 15 katika YouTube channel inayoitwa Chingli Mlevi Gang.
Kama kawa ukishaingia kwenye YouTube mzee baba, search hiyo hilo jina, unaipata hiyo account na then unaweza kusubscribe na mwisho wa siku ukabonyeza alama kengele na mwisho unaweza uka comment kupata huduma za kutosha kabisa kwa ajili ya taarifa mbalimbali.
Piga kila rangi.
Kampuni ya Muungwana pamoja na Chingli Mlevi Gang wanakuletea moja kati ya mzigo noma sana. Huu hapa unaitwa Vishoka Shoka. Washikaji wanaotembelea katika misitu wasioijua na mashamba ya watu. Misitu hatari kweli kweli ambayo inashikiliwa na moja kati ya watu hatari sana wanaochinja watu kwa kutumia vishoka. Mzee baba waulizi wasemi sana. Hapa mzee ni mbeshe mbeshe mzee. Hapa panga panga pangua. Unyama ni mwingi, hakuna umbambamba. Ya, cha msingi ni kwamba tutambua tu kwamba hii ndio kazi mahususi kabisa ambayo inakuja kwako sasa hivi. Wanamuita Chingli Mlevi akiwa sambamba na Muungwana, wanakuambiaje? Vishoka shoka.
Wewe endelea.
Utaelewa tu, nakwambia utajua ujui. Hatari sana. Ukiingia katika msitu Kiingereza ujui, lakini utaongea. Hatari. Wa Makonde nakwambia uchidachi. Nikijua mtu kumbe ndudu mma. Ase. Najua mwanaume kumbe mwanamke. Abba. Hatari mwanzo mwisho. Inapatikana tarehe 15 ya kesho mzee baba, kuanzia asubuhi tu mapema sana kwenye akaunti ya YouTube Chingli Mlevi Gang. Sasa unakosaje kwa mfano Vishoka Shoka?